Now, former Mungiki leader Maina Njenga was today summoned by Kajiado County security officials over increased criminal activity linked to the outlawed Mungiki sect. According to the Senior Deputy Commissioner David Kipkemei, a group of youth alleged to be members of the sect have been terrorizing residents of Kitengela and its environs. Njenga, however, dismissed the claims and promised to work with the security agents to make sure security in the area is restored.
Kwa sababu ninawajua watu kadhaa wale ambao wanaweza kuwa wakifanya kazi ya matatu, kazi ya bodaboda, tuje tusaidiane ili tujaribu kutatua haya maneno. Kuna pia ukienda Ngurunga, lori zikiingia huko zinalipa pesa. Lazima tujue hawa watu ambao wanalipisha pesa ni watu sampuli gani.
Kuna watu wamekuwa involved na uwizi ya mashamba ya watu. Wanakuta shamba ya mtu iko vacant, wengine wanaenda kujikatia. Na hayo yote yanasemekana ni vijana ya Njenga, na that is why tuliita yeye, want to address the issues directly to him. Hatutaki kupita kando kando.